Heshima ya mama. Umeenda hospitali, dawa zenye umepewa wakasema lazima ukunywe kama umefanya nini, umekula.
Kama mzazi wetu,
Mm.
Sisi ndio hawa tumeshika kwa mfuko zetu tumekupatia, si tumekununulia.
Eh.
Na kwa nini sasa inafika hapo unaanza kutupima akili?
Nimefanya vizuri sikatai, lakini hata nikifikiria tu na hivi na kichwa yangu siwezi nikamwambia mahali naweza pata Liz ama namba yake siwezi nikakumbuka.
Na sasa mimi nikuulize tu vizuri na siko ubaya.
Mm.
Pole pole tu, mimi hata sina maneno na wewe. Umesema vizuri huwezi kumbuka na huwezi fanya nini. Na wakati ulikuwa unatuambia, na saizi hata ndio ulikuwa unaumia.
Mm.
Wakati ulikuwa unatuambia tupeleke hospitali, ulieleza vizuri ukasema nipelekeni hospitali na hata tukienda tutakuwa tuna.
Kwako kumebaki tu hivyo, yaani mtu anaona yenyewe hii family ni kama watu wote vile walishikwa kulikaa vibaya, kunakaa tu hakuna watu.
Okay. Kwa hivyo utanishughulikia?
Lazima nikushughulikie, si ati hata nitakushughulikia, nimekuwa nikikushughulikia ni vile hujui, ni vile hatujiongee na wewe.
Oh, juu naona hata ile namba ilikuwa najua hata siwezi nikaikumbuka na wajaribu siwezi nikaikumbuka, waona kaa naongea ugongo.
Mimi namba ni kuchange na changingi.
Oh.
Unajua ile ulikuwa unanitafuta nayo, hiyo nilichange.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
So usidhani wakati unatudanganya sisi maofisa hapa, saa hizi ndio unafaa kutuambia ukweli. Unafaa kutuambia ukweli kila kitu tuelewe. Ndio sasa sisi tujue tunacheza namna gani hii mchezo ama ni hii mambo yako, tujue vile tutafix hapo, tujue tutakusaidiaje kama mama. Wewe utuambie ukweli. Sisi tunataka nani? Liz. Lakini kwa sababu wewe umeona sisi utatudanganya, ndio maana nimekupa ukweli kwamba wewe utaenda ndani na ikifika siku ya kotini hautaona hapo Godfrey, hautaona hapo Dennis, hautaona hapo huyo afande, hautamuona. Wewe utakabiliana na mashtaka yako venye wewe mwenyewe koti itaamua kulingana na uzito wa kesi yako.
Sasa mnanirudisha na niko mgonjwa wake, mwezi mkanihurumia.
Sasa wewe hujatuhurumia, wewe ungehurumia wale watoto wenye wamepotea wote, imagine haungekuwa hapa.
Mm.
Unaona kama ungehurumia wale watoto wote wenye mmeua, kama ungekuwa na msamaha.
Sasa na sijui mahali anaishi na sijui hata.
Sasa tuongelee mahali penye anaishi, mimi hata siko kwa kuishi.
Mm.
Si wewe umeshindwa kujua mahali yako, mimi nakurudisha kwa makosa yako.
Mm.
Mama, jibu swali vile unaulizwa.
Mm.
Nakurudisha kwa makosa yako ati kwamba sasa wewe utarudi fanya nini?
Mm. Mm.
Kae ndani. Wale watu wote wenye uliua, wacha Mungu awapiganie kulingana na venye umefanya makosa na wewe kutana na hukumu yako. Sisi hatuna sasa mambo mengine tutazungumza. Juu sisi tunashinda kila wakati tukiwaongelesha ni kama mnatuchokesha akili sisi. Na ndio mama, acha nikwambie kitu moja unielewe.
Mm.
Nimekuambia vizuri, hata wewe mwenyewe unaona, nimekupea heshima ingine hata sijawahi kupatia mtu wowote kwa hii kesi.
Mm.
Watu wengi saizi hatunaongea hawako. Hawako kabisa. Wacha nikwambie ukweli na sitaogopa kukuambia hiyo.
Mm.
Hakuna watu wako. Na nina uwezo hata sasa nikisema nikuache hapa nikuache, mimi naongea ukweli.
Mm.
Lakini wewe unaona kama unaongea na watu wa mchezo. Usione ati mimi naongea hivyo fikiria ati mimi ni mzuri hivyo.
Mm.
Mimi ni mbaya sana kwa mabaya, wacha nikwambie kitu ya kwanza. Mimi sasa ninaweza kukufanyia kitu ambayo hutaamini.
Mm.
Na ndio maana nakwambia vizuri tu ati kama unataka usalama wako tuambie ukweli kama unajua. Sababu umesema ni mtoto wako, huwezi kukosa kujua mtoto wako mahali yako.
Siri ya mtoto wako lazima kuwa unajua.
Lazima ukuwe unajua, lakini wewe unataka kutupeleka hivi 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 hivi.
Sababu wewe ni mama watoto. Siri zao zote unajua.
Kwa nini unataka kutuzungusha madam?
Hakuna venye unaweza kosa kujua. Na sisi tunaongea tukiwa serious.
So kuwe na utu kidogo kama venye sisi tumekufanyia, tumekupeleka hospitali.
Hivyo tumekusaidia.
Na saa hizi sasa niambie kama unatudanganya hivi, unatudanganya saa hii na unafaa urudi kliniki. So umeambia after siku ngapi, after wiki moja urudi hospitali.
Yeah.
Wewe unataka nani atakupeleka tena?
Na pesa yake kwanza.
Ama unafikiria pale kuna ofisa mwingine ako na huruma na yeye mama?
Hakuna.
Pale kwanza maofisa wamekasirika na wewe sana.
Unafikiria eh?
Afande, mimi nafikiria mama tutashinda hapa tukiongea mambo yake.
Yes sir. Yes sir.
Ile namba tulikuwa tumechukua tupige simu, yeye aongee na yeye.
Yes sir. Yes sir.
Tusikie kutoka kwake kama tutajua mahali yako.
Ni kweli sir.
Sijui kama yako itapiga ama juu nikitumia hii yangu tena ataona kama kuna mchezo inaendelea hapa.
Yes sir. Yangu kwa moto sir.
Wewe nani? Wewe kijana wa kamera nani huyo Marcus? Hebu niletee hiyo simu yako sababu nini? Leta hiyo simu yako hapa kidogo. Afande,
Yes.
Yes sir.
nichukulie hiyo simu pale.
So madam, umesikia?
Mm.
Sasa wewe tunaona kama uko na michezo mingi. Sasa wewe waje tu upige simu kama uko na mtoto.
Mwambie akutolee password eh?
Uko na namba yake? Unapiga simu saa hii. Piga simu saa hii kama uko na namba yake.
Mwambie akutolee password.
Kama huna narudi hiyo seli. Utakubali kuishi kwa hiyo mateso?
Uh-uh.
Hiyo mateso ya seli vile iko.
Mm.
Eh?
Angalia vile unakaa saa hii.
Nisaidie na hiyo simu yako kidogo.
Unaona vile unateseka.
Eh.
Mpaka sasa ni mgonjwa.
Unatumia madawa, uko na pressure.
Umetoa password?
Eh.
So utasema ukweli.
Marcus atisanitize wewe.
Sasa na sina namba.
Nini? Utaishusha hata wewe ama wewe na huyu kijana siku moja atalala ndani.
Hauna namba. Sasa unataka mimi nikutafutie namba?
Hebu leta hiyo simu yake kidogo.
Unataka nani akutafutie namba?
Marcus utalala ndani siku moja.
Madam, natakanga mimi niongee na mtu mwenye anasema ukweli. Si ni sawa?
Eh.
Mimi nataka useme ukweli. Namba hiyo utafutiwa namba. Si uko na namba?
Labda nikumbuke.
Ofisa, unasikia vile anaongea?
Yes sir. Nasema namna gani hiyo mama?
Hi. Ofisa, huyu mama mimi simuelewi.
Tutaelewana tu mama. Wewe tulia tu.
So umesikia vile nimesema? Mimi nataka useme ukweli. Tutaelewana. Saa hii tutaelewana. Tunamaliza hapo narudi station. Saa hii.
Hello.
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 Hello. Hello.
Hello.
Hello. Unanisikia?
Eh, nakusikia.
Oh, ni Liz.
Eh, naongea na nani?
Na unaongea na Liza.
Oh, ya, habari yako?
Mzuri.
Umetoa wapi namba yangu?
Ni vile nimepatiwa. Ni vile nimepatiwa.
Eh, unaendelea aje?
Mi niko poa lakini sisikii poa.
Eh,
Eh, natumia madawa tu.
eh.
Eh.
Hao mapolisi hawezi kupea ruhusa uende hospitali?
Wameshanipeleka hata nini, hata lunch wamenibaia, lakini wananiambia hawezi wakaniachilia, lazima wajue mahali huko.
Na sasa
Eh.
unajua hufai kukunywa dawa ukiwa huko hosi, ukiwa huko nini kwa polisi, wanafaa at least kukuhurumia juu wanaona wewe usikii poa.
Sasa hawezi wakaniachilia juu hawajui mahali huko, na ni wewe saa hii unaendelea na hizo mambo, lazima wakutafute mpaka mahali huko.
Okay, sikatai lakini
Eh.
mi unajua nilichange namba juu nimekuwa nikikutafuta nashindwa nitakupata aje nijue vile unaendelea. Juu unajua ukiwa na pressure na uko na asthma,
Eh. Eh.
sasa unaona nimejaribu hata kutumia mkubwa mwingine hapo at least organize vile unaweza pelekwa hosi ama hata wakuachilie.
Eh.
Nilikuwa najaribu hata kumpea pesa ndio utoke.
Hata saa hii wananihurumia juu ukiona wamenipeleka na hosi na wameitikia kunitoa huko, siwaelezee tu mahali huko.
Na hiyo ni biashara yetu, na ndio maana nilikuwa nimejaribu kukuingiza kwa biashara wewe na Kachura ama Kamau.
Eh. Eh.
Unajua sipendi kutumia jina Kachura juu watu maybe wanajua, napenda kumuita Kamau ndio na watu wasijue.
Eh. Eh. Eh.
Unajua hata kama
Eh.
wewe ni bibi ya baba yangu wa pili, lazima nikutake care kama mama yangu.
Eh. Eh.
Siwezi kuachilia ati juu wewe ni mgonjwa na nilikuwa nishaanza kukuonyesha biashara
Eh.
ati nikuachilie tu hivyo, hapana.
Sasa nitafanyaje juu watanirudisha huko tu.
Ndio nasema
Eh.
huo mkubwa nilikuwa nimeongea naye. Unajua sasa mimi siwezi jileta huko, sitaki kwanza kujileta huko juu nikijileta huko na labda wananitafuta mimi, afadhali mimi nikiwa huku nje, kwa sababu nitaweza kushughulika na biashara iendelee na pesa zipatikane na mtoke na washughulikia.
Eh. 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 Sasa hizi juu nitarudishwa nitafanya?
Ndio nasema unaona, hata ukirudishwa hautakaa sana. Si mimi ndio natafuta pesa, kuna ile amount walikuwa nataka,
Eh.
na sasa huo mkubwa alikuwa amesema tuonane na yeye either next week.
Oh, mlikuwa mumeongea?
Eh, tulikuwa tumeongea. Mi siwezi acha mkae huko ndani bila mi kuongea, si lazima niongee na wao.
Eh, juu hata mimi kichwa inaniuma, unaona dawa natumia na stahili nirudi kliniki, wiki ni kuisha inaisha.
Na sasa nikigonjekea nikiwa huko halafu
Okay. Wacha nitatuma pesa. Hiyo namba unatumia ni ya mmoja wao.
eh, eh,
Wacha nitume pesa kwa hiyo simu.
eh,
At least ukuwe na pesa hata au unaweza ongea na wao vizuri na at least ukule vizuri.
eh.
Usikae utakaa kama hao wengine wenye wameshikwa wako ndani.
Lakini usiitikie nikae huku.
Hapana. Huwezi. Si ndio nakwambia mimi nakushughulikia kabisa, na hata hii pesa yenye nitatuma lazima ukae vizuri, ukule vizuri na si kwa siku nyingi.
Eh,
Hiyo ndio shughuli niko nayo for now.
eh.
Eh.
Eh, juu naona wewe unakaa vizuri, mimi angalia mahali niko.
Lakini unaweza nilaumu na nilikuwa nimekuonyesha biashara mpaka ukakaa vizuri.
Sasa unaona hata seli si vizuri kukaa, wewe umeshaishi seli uone vile mtu anakaanga.
Najua vile ziko.
Eh,
Najua mnateseka, najua mnateseka, sio vizuri.
eh.
Najua ni chafu, zinanuka, maybe ziko na kunguni.
Si hata hivyo pressure ndio ina nini inapanda.
Lakini si ulikuwa umenini dawa za pressure?
Eh,
Hello, ndakupigia kidogo.
Utasikia vizuri. Wacha nitaorganize na mkubwa mmoja.
eh,
Wewe usijali juu hata huku home watu wanakuhitaji.
Ngoja kidogo ndakupigia.
eh,
Kuna siku nilipita hapo bila mtu kuniona, nikaona
eh.
hata home kwako kumebaki tu hivyo, yaani mtu anaona yenyewe hii family ni kama watu wote vile walishikwa kulikaa vibaya, kuna kaa tu hakuna watu.
Okay. Kwa hivyo utanishughulikia?
Lazima nikushughulikie, si ati hata nitakushughulikia, nimekuwa nikikushughulikia, ni vile hujui, ni vile hatujiongee na wewe.
Oh, juu unaona hata ile namba ilikuwa najua hata siwezi nikaikumbuka na wajaribu siwezi nikaikumbuka, waona kaa naongea ugongo.
Mimi namba ni kuchange na changingi.
Oh,
Unajua ile ulikuwa unanitafuta nayo, hiyo nilichange.
oh,
Napenda, unajua sipendi kukaa na namba moja.
oh.
Nilichange cause sipendi watu wakinisumbua na hao mapolisi vile wananifuatafuata.
Ne,
Sipendi wakinijua niko na namba gani. Sasa hii ni ingine yenye hata usijaribu kupee mtu, hata usijaribu kusema tumeongea na wewe.
siwezi, siwezi.
Juu kuna watu pia hawanitakii mazuri.
Eh, sawa.
So we ujue mimi nakushughulikia, na hata ukikuja utapata nimekutengenezea mahali pazuri pa kuishi, hata utarudi huko kwenye ulikuwa.
Eh, eh, eh.
Na kupangia mambo mazuri.
Eh, juu hata nastahili nihame juu hata unaona sawa nikawa wamejua mahali naishi.
Sasa ndio nasema juu walishajua, sitaki urudi hapo, utapata nimekutengenezea nyumba ingine mzuri na nimebuy kila kitu.
Eh, eh,
Uanze maisha ingine fresh, ukiendeleanga na biashara.
sawa.
Bado tutaendelea na biashara. Kushikwa mara moja si kusema hiyo ni mwisho.
Eh,
Biashara lazima tutafanya, kwani tutatoa pesa wapi?
eh, ni lazima tutafute. Sawa.
So hiyo ndio maisha, mtu anakaanga vile kuko. So utakuja upate nimekutengenezea mahali, tushughulikie Kamau pia na yeye.
Eh, eh,
Kila mtu ni make sure amekaa vizuri, na usijipee stress ati ukifikiria mtoto wako ati unaanza pia kugonjeka.
eh, kabisa.
Unajua pia hiyo pressure inasumbulianga mtu akianza kufikiria ukuwe na stress maybe ukulivi.
Eh, eh, ndio inakunjianga hapo.
Usibebanishe mambo.
Sawa.
Usibebanishe mambo.
Kabisa siwezi.
Juu kuna project ingine niko nayo na hiyo itatupea pesa.
Eh, kwa hivyo hiyo tutagain pesa mingi.
Sana. Na that's why nakwambia ni lazima nikutengenezee mahali pengine penye utahamia.
Sawa, kwa hivyo tutakuwa wadosi siku zikikuja.
Mimi si unajua silaliangi masikio.
Sawa,
Biashara na wakubwa niko nao wengi. Hata ni vile tu huyo mkubwa pia amekuwa busy. Kuna pesa yenye ananiitisha na nilimwambia nikimpatia a make sure umetoka huko na hiyo story yenyu iishe.
sawa, sawa. Ulishakuwa nilishaniambiwa. Uko wapi?
Mi nimetokea mahali, nilikuwa nimeenda job mchana, lakini nimetokea, niko mahali kwa miti, nataka kuingia kwa miti,
Eh, eh.
kuna vitu napanga panga.
Lakini unaishi wapi?
Nafaa kutravel kesho. Wewe utakuja tu Kuna mambo zingine unajua huwezi jua hata kama simu inatrakiwa vile tunaongea.
Unaishi wapi?
Unajua kuna mambo zingine huwezi ongelelea kwa simu.
Oh.
Wewe ukikuja utatembea uone mahali paini. Kwa unajua pia mimi siwezi kuwa na nyumba
Na nilikuwa nataka tuonane, tutaonana aje?
ndio nakwambia, unajua sina nyumba moja mimi, niko na nyumba juu siwezi kaa mahali pamoja juu hao mapolisi pia ni wajanja, wanaweza ni track.
Eh. Oh. Eh.
So kwa tu mahali nitakuonyesha.
Sawa. Okay. Sawa, tutaonana tu.
Kuna kitu ingine unasumbuka nayo ama uko ama unaona aje?
Mi niko sawa, si umesema utaongea nao? Sawa basi.
No, make sure ukikunywa hizo dawa unakula vizuri.
Kabisa.
Juu kuna huo mmoja nimemtumia, nilikuwa nimemtumia nini, naitwa nini? Lakini huyo angekuja huko. Kuna mmoja nilikuwa nimeongeanga naye akuje, nitume pesa akubaie vitu unaweza kula zenye zinaweza kupea nguvu.
Sawa ni. Sawa basi. Okay. Utakuwa nini, tutaweza patana lini ukuwe uko sawa?
Alafu sasa ama unajua sasa natakanga kukuja huko, lakini unajua mimi siwezi jileta, lakini wewe unataka tupange aje? Hebu niambie juu hata wewe unaweza ni advice juu wewe ndio uko huko.
Sasa siwezi nikakwambia, unaona simu ni ya kuomba. Eh.
Wacha ni organize nione next week.
Eh.
Nione vile hata kama si mimi nitajileta, ninaweza tuma mtu juu obvious siwezi kuja hapo.
Sawa. Okay.
Hata kama nitatuma huyo mtu na kuombea ruhusa uende hospitali, si utakuwa sawa?
Sawa.
Lazima ufanyiwe check up.
Sawa.
Utakuwa sawa?
Eh. Okay.
So ukuwe ready by next week.
Eh.
Nitume mtu akikuja akisema anataka kukuona na anataka muende hosi ufanyiwe check up, katae.
Eh. Sawa.
Sawa?
Okay.
Maybe anaweza kuja masaa za saa 5 hivi asubuhi.
Sawa. Okay.
Na usishinde ukipeana namba yangu, unasikia?
Sawa.
Okay.
Sasa itabidi tu vile amekuwa mjanja, itabidi tutumie tu njia ya kutrack.
Yes sir. Yes sir.
Sababu unaona hata kwa watu wake wenyewe hakubali.
Yes sir.
Mama, hebu ingia kwa gari.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show